Ndugu meneja wa TARURA, Chama cha Mapinduzi mwaka 2015 wakati tukiomba kura zake tukimnadi Mheshimiwa Rais ambaye sasa hivi ametangulia mbele ya haki katika jimbo la Ulyankulu sehemu ya Mirambo, Rais aliahidi kilomita 3. Nataka kujua, je, lami hiyo itawekwa lini ili kuweza kumaliza hilo tatizo ambalo lipo la lami?
Sababu pia tunao wawakilishi wa serikali yetu ambao ni wabunge, wanafahamu haya yote ambayo yanayotendeka katika bajeti yetu. Katika mwaka wa fedha huo uliopita au huu tunaoendelea nao, Mheshimiwa Rais alitekeleza ahadi yake kwa kutupatia kilomita 1 kwa maana ya jimbo la Kaliua mjini, lakini pia mwaka huu kilomita 2, lakini pia mwaka huu unaokuja wa fedha ambao 21/22 jimbo la Ulyankulu lilipewa milioni 500 ambazo waliambiwa wabunge au tulielekezwa sisi tuwasiliane na wabunge ili tuone fedha hizo zinaenda kutekelezwa katika maeneo yapi. Lakini changamoto ambayo tunayoipata katika eneo la Ulyankulu pale bado ni eneo la makazi. Tuliweza kuwasiliana na TARURA makao makuu namna ya kuendeleza hapo kwamba tuweke miundombinu ya namna gani, pamoja na ahadi ambazo rais alizitoa. Na wenyewe walipata changamoto kubwa katika kipindi hicho, kwa sababu jumla ya hii kilomita 8 kwa wilaya ya Kaliua, Ulyankulu 3, mjini 5. Kwa hiyo kule makao makuu zote 8 waliweza kuzielekeza kwa jimbo la Kaliua, au vinginevyo tuone vijijini, walitoa maelezo mawili, tuone kule vijijini tunaendeleza miundombinu gani, sio katika eneo lile la utawala na makazi, kwa sababu bado kisera kuendeleza miundombinu ya uhakika pale ilikuwa inaleta changamoto. Kwa hiyo hizi milioni 500 nadhani mbunge anazifahamu ambazo zimeletwa katika mwaka ujao wa fedha.
Mkuu wa wilaya, kwa faida ya kikao hiki, jana uliweza kutueleza kwenye kamati ya siasa kwamba katika eneo la Ulyankulu wameruhusu kujenga shule na kujenga nyumba za makazi. Sasa naomba utusaidie, kama nyumba zimeruhusiwa kujengwa, inakuwaje barabara ya lami ambayo wanapitia wananchi wetu isiweze kujengwa? Naomba usaidie.
Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mkutano mzima wa halmashauri kuu ya CCM wilaya, ni kweli kuna mabadiliko ya kulegeza kidogo masharti pale kwenye makazi ya Ulyankulu. Kilicholegezwa ni ujenzi wa huduma za jamii, kwa maana ya ujenzi wa madarasa, yani wa mashule yote ya msingi na sekondari, na vituo vya kutolea huduma ya afya vya serikali. Hiyo vya serikali unapigia mstari. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ujenzi kama wa shule ya Wakatoliki ambayo walikuwa wanajenga pale hauruhusiwi. Na upande wa ujenzi wa nyumba za watu binafsi za kudumu bado hauruhusiwi. Kuhusu ujenzi wa barabara sifahamu kwamba hali ikoje, kwa sababu vile vile kuna mradi mkubwa wa barabara unakuja ya kutoka Mpanda Kaliua Ulyankulu Kahama, ambao uwezekano mkubwa utapita pale pale makazi. Kwa nafikiri mimi ni ombe tu kwamba meneja wetu wa TARURA aombe ufafanuzi zaidi, kwa sababu haiwezekani kwamba barabara ya TARURA isiruhusiwe kujenga makazi halafu ile barabara ya Mpanda Kaliua Ulyankulu Kahama yenyewe ipite. Nafahamu design yake itapita wapi imeshaamuliwa, kuna kasiri tu, lakini kwamba itapita makazi. Kwa hiyo meneja akatafute ufafanuzi zaidi, lakini tuwaombe vile vile kama ambavyo siku zingine huwa naomba waheshimiwa wabunge wako karibu na waziri mhusika, kwa hiyo vile vile wakapeleke hilo swala kwamba hizo barabara za lami pale kama inapita hiyo kubwa ya TANROADS Kwa nini za TARURA pia zisiweze kujenga?
CCM, CCM.